Maana wewe ni mlinzi wangu, mlinzi wangu. Wewe ndiye mwenye nguvu, mwenye kuokoa.
Ni wewe Bwana wangu uliye mwenye enzi,
unifaye wakati wa dhiki.
Ni wewe Bwana wangu uliye mwenye enzi,
wewe ndiye mwenye nguvu, mwenye kuokoa.
Ni wewe Bwana wangu uliye mwenye enzi,
unifaye wakati wa dhiki.
Ni wewe Bwana wangu uliye mwenye enzi,
msaidizi wangu ni wewe Bwana wangu, ni wewe Bwana mwenye nguvu. Msaidizi wangu ni wewe Bwana wangu, ni wewe Bwana mwenye nguvu. Nitaendelea kukutukuza Bwana, maana wewe ni mlinzi wangu, mlinzi wangu. Wewe ndiye mwenye nguvu, mwenye kuokoa.
Ni wewe Bwana wangu uliye mwenye enzi,
unifaye wakati wa dhiki.
Ni wewe Bwana wangu uliye mwenye enzi,
wewe ndiye mwenye nguvu, mwenye kuokoa.
Ni wewe Bwana wangu uliye mwenye enzi,
unifaye wakati wa dhiki.
Ni wewe Bwana wangu uliye mwenye enzi.
Wema usio na kifani uliotanda juu yangu Bwana, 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 Bwana. Siwezi
Nilisema nimeamua kurudi kwenye mafundisho ya kwanza. Wangapi walikuwepo? Nilisema nimeamua kurudi kwenye mafundisho ya kwanza. Kwenye mafundisho haya ya kwanza niliyowahi kuyafundisha, ni mafundisho huhitaji kuwekewa mkono. Wachache wameitika ameni. Kuna watu mpaka wekewe mkono. Wakati mwingine mkono tumeufanya kama hirizi. Yeah. Lakini kama mchungaji wako nimejua siri ya kuifahamu kweli ya Mungu. Ukiifahamu kweli ya Mungu huhitaji mkono wa mtu. Unanisikia? Hii sina maana kwamba tunaondoa kuwekewa mikono. Nataka tuondoke kwenye formula ambayo sasa hivi tumeitegemea sana, mpaka uwekewe mkono, mpaka ufanyiwe hivi, mpaka kitu fulani kifanyike. Imekuwa kama doctrine. Hapana. Na nataka watu mwe mnapona mkisikia neno hapa. Watu wanaonisikia kwenye redio wanapona wenyewe magonjwa makubwa sana. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie aacha mazoea. Wanapona mpaka wananishangaza. Na nilishafundisha pia nikasema, ukiona unaumwa umeombewa alafu ugonjwa ukazidi. Wangapi wamewahi kunisikia nikisema? Nikasema ujue shetani amekamatwa. Anataka ugeuke kwenye ungamo la tumaini lako. Usigeuke. Bwana asifiwe. Hapa miujiza itakuwa inatendeka hapa. Sio lazima nikuweke mkono. Make sitasema kitu chochote cha Benjamini. Nitalihubiri neno kama Mungu alivyoniita. Nitalihubiri neno. Kumbuka title yangu inasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Sipo kusisitiza mikono, sipo kusisitiza chochote kiambatanishi. Nitamhubiri Yesu hapa, nitalihubiri neno hapa na watu wataponywa. Leo naomba badilisha mtazamo. Mwambie jirani yako, mwambie amuka. Huu ni wakati tena wa kupokea baraka za Mungu. Nataka washirika wangu tujikite kwenye kweli itakuweka huru. Tujikite kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ni zaidi ya mhubiri, ni zaidi ya nabii na mtume. Neno la Mungu lina nguvu ya kuondoa kesi zako zote. Leo nitakwenda kuhubiri juu ya ubora wa Agano Jipya. Nakwenda kuhubiri ubora wa Agano Jipya. Wapendwa, huwezi kusikia somo hili halafu usipone. Na mnaonisikia popote kwenye radio, kwenye televisheni, sikia mahubiri haya yatakuweka huru kutoka kwenye shida zako. Maana nisikilize, sipo kusimulia kitu ambacho nimetendewa kwanza mimi. Wanasema kuna usemi unasema ukisikia mtu anasimulia mvua imemnyeshea. Sasa nilipita kwenye mambo ambako baada ya kupita na Mungu akaniponya kupitia neno lake. Neno la Mungu sio mchezo. Unaweza kuandika hivyo kichwa cha somo, au unaweza kuandika maisha katika Agano Jipya. Katika Biblia tuna Agano la Kale na tuna Agano Jipya. Kabla sijasoma andiko, niseme utangulizi huu kwamba katika Agano la Kale, agano lile lilifanywa na Mungu pamoja na wana wa Israeli, akafanya agano nao, na waliitwa watu wa maagano. Na walipokuwa wamesimama na agano vizuri ambalo Mungu ameliweka, wakawa watu wa maagano. Walikuwa ni watu wa ajabu. Walikuwa ni watu wa ajabu. Tunasoma maandiko, Biblia inasema mmoja mtu wa maagano wangefukuza watu 1000, lakini wangekuwa wawili wangefukuza 10,000. Ile tu kuwa mtu wa maagano, walikuwa ni watu wa tofauti, walikuwa wanatisha. Lakini tuko kwenye agano lililo bora sana sasa. Tuko kwenye agano lenye misingi ya kifo cha Yesu. Kwenye agano hili jipya tunatakiwa watu wa kanisa hili tutembee vifua mbele. Tuifahamu kweli mpaka shetani tumkimbize.
Leo hatukimbizi maaskari, leo tunakimbiza kazi za shetani. Tukitokea zitukimbie, tukitokea zituofie. Nataka nikwambie, unaweza kuwa msichana, unaweza kuwa kijana, mpendo, ukiifahamu kweli hii ya kuwa mtu wa maagano kwenye agano jipya lenye misingi ya damu ya Yesu. Nataka nikwambie wewe, kama walifukuza mmoja alifukuza 1000, katika agano jipya tutafukuza mamilioni. Kuna watu anajua hana jipya, yani yuko pale pale. Nataka tupae kanisa hili, tupae watu wasikie kwenye television na kwenye radio, na ninyi mlioko hapa hata bila kuwekewa mkono upone. Mnanisikia nachosema? Acha kukimbia kutafuta watu. Mungu amelituma neno, ameliweka agano lake. Naomba fungua maandiko katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 31 mstari wa 31 mpaka 34. Tutasoma pale. Na hakikisha na Biblia yako. Nataka tusiwe wa kawaida tena. Watu wa mahali hapa watakuwa wamepona shida zao kabla sijahubiri. Maana kuna kweli imejiweka hapo, sio mchezo. Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Siku hizo ndio hizi nazisema. Mnanisikiliza? Maana nataka kuhubiri ubora wa agano jipya. Kwa hiyo anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Hakuna agano jipya lililofanyika katika agano la kale. Huyu ni nabii Yeremia alitabiri wakati huu hapa niliposimama. Maandiko haya yanatimia wakati huu, wakati agano jipya limekwisha kufanyika. Anasema, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao, asema Bwana. Agano lile la kale nalo lilikuwa na viwango, lakini hili tulilonalo lina viwango zaidi. Mungu anajieleza, anasema halitakuwa kama lile, ingawa nilikuwa mume kwao. Mstari wa 33 anasema, bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatafundisha kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote. Jumapili iliyopita nafikiri nilisema, acha nirudie neno hili. Tuna makundi ya aina tatu kanisani. Tuna kundi la kwanza ambalo mara nyingi wataalamu wanasema ni 20% ambayo watu hawa Yesu akija watanyakuliwa. Ni watu wameokoka, hawana mchezo, hawana makando kando, hawana ubishi. Ukisema njia ni hii, wanakwenda. Watu hao Yesu akitokea mawinguni watanyakuliwa. Kundi la pili tulilonalo kanisani ni wale ambao wakati mwingine wanakubali, wakati mwingine wako hivi. Watu hao watapita kwenye dhiki kuu, nilisema Jumapili iliyopita. Hawatanyakuliwa. Lakini baada ya kuona watu waliokuwa wanamcha Mungu, tuliwaona wanajipendekeza, tuliwaona kama wamezidi kiasi, hawapo, wameondoka. Ndipo hilo kundi la pili litasema sasa, piga ua, acha hata kama ni mateso kwa ajili ya mpinga Kristo, nitatolewa jicho, acha litoke. Watakubali mateso, watakufa wakati ule wa dhiki kuu, lakini mbinguni watarithi pamoja nasi.
Lakini kundi la kwanza ni lile special. Nataka kanisa hili tuwe kwenye special. Nataka tuwe kwenye special. Tuwe kwa watu wa kunyakuliwa usiku na mchana, unakesha kwamba Yesu anaweza kurudi. Kundi lile la tatu, lile kama walishindwa haya, yani huko ndio kabisa ndio wataipokea chapa ya mnyama. Hawa ni wa motoni milele. Nisikilize, wakati wa kujiweka sawasawa ni sasa. Matukio yanayotokea hata kwenye nchi yetu sasa hivi yanaonyesha ni siku za mwisho. Maovu yamekithiri, hasa haya ya ushoga. Watu wanataka haki za kibinadamu. Mimi ninasema hao wanaodai hizo ni upumbavu. Wala siogopi kusema haya. Maana nasema maneno magumu kweli kuliko hili nililotamka. Nikupe mfano, ni sawa na mtu amefuga kuku. Alafu kuku yule anasema tunataka haki za kuku. Mbona unakula mayai yetu wewe baba? Yaani ili ule mayai mpaka ukamwombe kuku kwamba kuku nataka ni aseme tunataka haki za kuku. Mwisho kuku aseme mimi nataka kulala kitandani pamoja na ninyi. Yeye mnalala kitandani alafu ninyi mnatuweka huko. Watu wanaosema haki za kibinadamu kwamba wanaume kwa wanaume waoane, nasema ni upumbavu. Na kwa Tanzania, shukuriwe Mungu, nchi yetu imekataa. Imekataa. Na kanisa langu la TAG limekataa. Na barua imeandikwa kwamba kama ni misaada ishie mbali, acha tubaki na umaskini kuliko kujidhalilisha na kufanya vitendo vya ajabu. Amen. Asante. Tanzania ni nchi ya ajabu. Nimekuwa nikisema sana mara nyingi popote ninapokwenda. Nasema hakuna nchi nzuri kama Tanzania. Naipenda nchi hii mno mno sana. Askari wetu, wanajeshi, polisi na nini, ni watu very friendly. Ni watu marafiki. Nchi zingine ukikutana na polisi unakimbia. Niliwahi kuambiwa kwenye nchi zaidi ya moja, tatu, kwamba ukikutana na polisi heri ukutane na kibaka. Lakini Watanzania askari wetu tunawakimbilia, tuwaulize unapotea njia, watakusaidia. Hakuna nchi njema kama Tanzania. Sasa hatutaki watu watuharibie nchi. Nilishawaeleza ya kwamba maovu yanasababisha ghadhabu ya Mungu kushuka. Na leo sipo kuhubiri hayo, lakini ninataka pia upende nchi yako ili uiombee pia, ili Mungu aweze kutusaidia tuweze kusurvive. Leo Tanzania maji yamekuwa shida. Yamekuwa shida. Mlima umewaka kule, na huu mlima hawajajua ni nani aliwasha. Tanzania tumeendelea, ukifanya uovu sasa hivi utakamatwa. Hata ukiua mtu kaenda ukajificha utakamatwa. Lakini ule mlima hatujui mpaka leo kwamba nani aliuchoma ule mlima, ambako ndiko kwenye vyanzo vya maji. Ukisoma maandiko mengine, Mungu anasema tukikaa naye vizuri tukashika maagano, mtakula mema ya nchi. Tena anasema mtakula na kushiba na kusaza. Leo kwani unashiba? Muulize jirani yako, si unabangaiza unashiba wewe kweli? Kuna watu hawashibi sasa. Anakwenda kulala huko lakini nini, acha nikalale. Manake hajashiba. Hatuwezi kushiba. Moto kawaka kwenye mlima ambako maji yanatoka. Na Tanzania mimi huwa nakunywa maji sehemu mbili hata yasipochemshwa. Ni Moshi na kunywa maji. Na kule kwetu Tukuyu. Mbeya mjini, mimi ni mtu wa Mbeya lakini nimezaliwa Tukuyu. Naweza kunywa bila kuchemsha. Na sidhuliki. Mungu ametubariki. Watu wa Kilimanjaro tuachane na mizimu, turudi kwa Mungu wa kweli. Turudi kwa Mungu. Huyu ni kufundisha maagano. Ukiyaelewa maagano haya, nataka nikwambie gonjwa hilo litatoweka. Shida ulionayo itaondoka. Tunaondolewa shida baada ya kuifahamu kweli. Ukiifahamu kweli unawekwa huru. Mimi ni mmoja ambaye niliwekwa huru baada ya kuifahamu kweli. Sasa katika Agano Jipya hili ambalo Mungu ameamua kulifanya. Nataka tukae kwenye agano hili jipya ambalo utashangaa mambo ya ajabu yakitendeka. Acha nitofautishe usemi huu hapa. Nisikilize kwa makini sana. Katika watu kama nilivyosema tumetofautiana vipawa. Mnanisikia eh? Kuwa na kipawa cha kuponya hakumaanishi una kiroho kuliko yule asiye na kipawa hicho. Mungu ameweka karama na vipawa kwa ajili ya kuhudumiana. Sikio haliwezi likapuuza jicho. Haliwezi. Litaheshimu. Ukifahamu kweli ya Mungu, utakuwa kiungo sawasawa mbele za Mungu na utafanya vile vinavyotakiwa kuvifanya. Mwingine atafanya hiki, mwingine atafanya hiki. Lakini kwa kuwa sisi wote tukiifahamu kweli ya Mungu, tutajua nafasi zetu. Alafu tutakuwa hatuogopi mambo. Ninachotaka kusema hapa kwamba kila mmoja wetu Mungu amekuweka wewe ni mtu wa maana sana na unayo nafasi. Lakini nafasi hiyo, ili ukae vizuri kwenye nafasi yako, nataka ulifahamu neno la Mungu na agano jipya lilivyo kwako. Wewe sio mtu wa kawaida. Mnanisikiliza? Wewe sio mtu wa kawaida. Kwa lugha nyingine, wewe unatisha kuwa mtu wa agano kwenye agano jipya. Unalia bure, unahangaika bure, unakimbia huko na huko kwa sababu ya kutokufahamu. Kule kufahamu tu ya kwamba wewe ni mtu wa maagano. Naomba kuanzia sasa jivunie kuwa mtu wa agano katika agano jipya. Badilisha na kutembea. Tembea kwa malingo. Tembea kwa malingo. Mtu akisema mbona unalinga, unasema siringi kwa ajili ya fedha, siringi kwa ajili ya cheo, siringi kwa ajili ya jambo lolote. Ninalinga kwa sababu mimi ni mtu wa maagano katika agano jipya. Jambo la kwanza lilikuwa ni kujua ukweli wa siri ya agano. Na sa agano jipya nitakuja kulimalizia kule, lakini niende kwenye jambo la pili. Maandiko kwenye agano, ukishafanyika mtu wa maagano, kule tukufanyika mtu wa maagano na Mungu, wewe unakuwa umebarikiwa kuliko mataifa yote. Ukishakuwa mtu wa maagano na Mungu, unakuwa umebarikiwa bila kujali una nini huna nini. Nataka mnielewe, mnanisikia? Kubarikiwa mwanangu si kwenda kuombewa uwekewe mikono. Kubarikiwa kukuu ni kuwa mtu wa maagano na Mungu. Unakuwa umekwisha kubarikiwa. Lakini hebu tuende katika agano la kale. Kama unaandika, andika ya kwamba utabarikiwa kuliko mataifa yote. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9 tutasoma mpaka mstari wa 15. Kipengele ninachozungumza ni juu ya kubarikiwa kuliko mataifa yote. Anasema hivi: basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu. Hatuhitaji Mungu mwingine yeyote. Mungu wetu ndiye Mungu. Lakini anasema Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao. Kwa watu gani? Anasema kwao wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Mungu anasema hivyo. Kule kujua, andiko hili ni moja ya maandiko katika maisha yangu yalibadilisha mtazamo wangu sana. Andiko hili yani badilisha. Yalifika mahara kuna vitu nilikuwa naviogopa, siviogopi tena. Yalinifika ninajivunia Mungu huyu, wapendwa. Najivunia Mungu huyu. Ukisikia mchungaji Benjamin anajivuna, huyo mtu atakuwa hajanielewa. Labda atakuwa amenielewa kwamba najivunia Mungu. Mnanisikia? Na nataka ninyi nyote hapa, acha kujivunia cheo. Acha kujivunia una mtu kule. Acha kujivunia una nyumba kubwa. Acha kujivunia una magari. Achana na vitu hivyo. Ni ushamba. Ninajivunia Mungu huyu kwa sababu nimemjua. Ni Mungu sio wa kawaida. Washirika wangu ambao ni wapya hapa, nilipofika kwenye hili kanisa kabla halijajengwa, nimefika hapa sina kitu chochote.
Nilikuwa na baisikeli, hata nguo sikuwa nazo nyingi. Nilikuwa na kasweta fulani mchungaji mmoja nilipa kule Arusha. Na baisikeli nayo sikununua, nilipewa. Lakini nilianza kufundisha na kuhubiri baraka za muamini hapa. Nilihubiri nikasema mtakuwa matajiri. Nikasema mtakuwa na uwezo. Sio kwa sababu nilikuwa na connection yoyote, hapana. Ni kwa sababu ninamjua huyu Mungu. Baada ya kujua ya kwamba Bwana Mungu wangu ndiye Mungu, Mungu asiye wa kawaida. Ukijua haya ndio utajiri. Ukijua haya ndio fahari. Ukijua haya ndio kila kitu kabisa. Ukijua haya. Nikawaambia watu, mpaka nikawaambia na jinsi ya unapojenga nyumba acha na parking. Nasema huku sina chochote lakini nina neno. Huwa sisemi kwa kuwa nina vitu, nilikuwa nasema nimeifahamu kweli hiyo. Kwa nawaambia ukijenga nyumba hakikisha unaweka parking. Mwenyewe sina hata gari, lakini nasema mimi ni mbarikiwa. Nasema mimi ni tajiri. Ukisha kuwa na Mungu huyu, wewe ni tajiri. Lakini ukimwacha Mungu huyu ninayemsema, utafilisika na ulivyo navyo vitaondoka. Mumenisikia hapa? Ukimwacha Mungu huyu ninayesema, ukaenda na njia zingine za kando kando, na ulicho nacho kitachukuliwa. Wangapi mtabadilisha mtazamo? Jivunie Mungu. Mama uko chumbani kule peke yako, chumba kimekaa zigizaga, lakini unasema Mungu, mimi ninajivunia wewe. Najua mume wangu atajenga nyumba, najua atajenga. Tumekaa kwenye vyumba vya kupanga mpaka tunajulikana, lakini iko siku nitatoka kwenye chumba hiki, sio kwa kuombewa, ila kwa kuwa nimekujua wewe ni mtenda maajabu. Halafu kisimama wakiuliza matajiri na wenye uwezo, na wewe hata kama unyoshi unaogopa, lakini moyoni unasema na mimi nimo. Juzi nilipokuwa Arusha wanasema nyumba yako ndio hii ilibomolewa hapo. Nasema ndio. Tulikuwa tunakaa kwenye kachumba kakubangaiza. Lakini nikisimama kusema, nasema utajiri wa kutisha. Nasema mambo makubwa. Nasema mambo ya kushangaza. Wapendwa, sienendi kwa kujisikia, na enenda kwa kile ambacho nimekifahamu kwamba neno linasema nini. Na kuambia huwezi kusali hapa ukawa kama ulivyo. Utanyanyuka tu, utaongezeka tu. Kuna wakati mke wangu ndiye aliyepanda miti yote hapa wapendwa. Ukisikia huyu mama anasema kitu chochote, usije ukafikiri kwa kuwa ni mchungaji au mama mchungaji. Alileta maua kutoka Arusha na miti akaipanda hapa. Sasa nikaona yule nikizungumza naye hatutakubaliana, tutakosana. Alikuwa anapenda maua kupita maelezo na miti, na anaungwa na serikali ya sasa. Ukikata mti hiyo kesi ni kubwa. Ikabidi nifanye hivi, nikasimama hapa madhabahuni nikaagiza, nikasema miti hiyo mingine vunja. Hatukukaa kikao, maana tungekaa hiyo kesi isingekubalika. Nikasema vunja hiyo miti, make magari hapa patakuwa hapana, hapatoshi parking. Wakati huo nasema magari sio mengi, lakini sisemi kwa vitu vya kuvitazama na macho, sisemi vitu vya kujisikia, nasema vitu ninavyoviamini. Watu wanaopanga nyumba watajenga za kwao, watajenga za kwao. Sio kwamba nitakuwekea mkono, no, nakupa neno, nakupa siri ya kufanikiwa, nakupa siri ya kuendelea. Unajua kumsaidia mtu, kumwombea ni sawa uko darasani unafanya mitihani. Tatizo ambalo la elimu yetu hata wakati mwingine watu wamejua hawajajifunza kufanya vitu. Anajifunza nadharia, yani naambiwa wanajifunza apate jibu. Mnanielewa ninachosema? Nafikiri mwalimu angesema haya angeeleweka vizuri sana. Uko darasani mwanangu, usiulize jibu la lile. Jua njia, jua kanuni, jua formula. Ndio hata kama ukikosa kazi unakwenda kuanzisha kiwanda. Umesikiliza yule kijana amezungumza habari za shughuli. Hao ndio wasomi hao.
Hao ndio wasomi. Usomi wa kupata 100% GPA 4. Lakini huna majibu, huwezi kutengeneza vitu. Hiyo sio elimu. Na kanisani ni hivyo hivyo. Ninakufundisha mtu wa kanisa hili, nataka utoke kwenye viwango ulivyo navyo. Mungu uliye naye sio wa kawaida. Ni rahisi mno kuliko hesabu yoyote kuamini kwamba wewe ni mtu wa maagano. Na Mungu amesema atakuwa pamoja nawe. Na Mungu amesema atakusaidia. Na Mungu amesema atakuwezesha. Wakati unakutana na shida unasema maneno makubwa, watu hawakuelewi. Wanasema na kamtu haka, lakini iko siku watasema shikamoo. Nisikilize, huwezi kusalili kanisa ukawa mtu wa kukaa kwenye nyumba ya kupanga maisha yako. Ninakataa kufia kwenye nyumba ya kupanga. Mnanisikia? Ninakataa. Acha kwenda ukakanyage mafuta ndipo pewe baraka. Baraka iko kwenye kweli ya Mungu. Baraka iko kwenye kweli ya Mungu. Ukifahamu kweli itakuweka huru. Yesu alisema mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Utajua, utajua. Niko hapa kumsimulia na kueleza habari za Mungu huyu mtenda maajabu. Atayatenda katika maisha yako. Ninakupa kanuni, sio kukuombea. Ninakupa kanuni, ninakufundisha, na wewe utakuwa mwalimu, utawafundisha wengine. Sasa naomba tuendelee kusoma pale tulipofika. Turudi pale katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari ule wa 9 tumesoma. Naomba tuendelee kusoma. Tuendelee kusoma maandiko haya. Kumbuka somo langu linasema maisha katika Agano Jipya au baraka ya Agano Jipya. Kabla sijaendelea kusoma, naomba nirudi tena kwenye mstari ule wa 9 nikukumbushe. Maandiko haya yananibariki mno. Anasema basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu. Jua hilo kwamba Bwana Mungu wako ndiye Mungu. Na si Mungu tu, lakini Mungu mwaminifu ashikae agano lake na rehema zake kwao wampendao. Kwa watu gani jamani? Kwao wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Anasema naye huwalipa wamchukiao. Kinyume cha kupenda ni nini? Ni kuchukia. Nisikilize niseme na watu wanaomchukia Mungu. Kuna watu bwana wanamchukia Mungu mpaka utashangaa. Tumekuwa na mkutano hapo, umetangazwa na matangazo yamebandikwa, watu wanangoa. Wakati nafikiria hii nikasema ikitokea labda matangazo yamebandikwa kwamba shetani ni mzuri, labda hawatang'oa hayo. Matangazo yamebandikwa tu, hayana madhara, mtu anayang'oa. Alafu anajiita Mkristo au ana dini yoyote, anang'oa. Mpaka uwe kichaa unapong'oa matangazo. Mnanisikia? Uwe kichaa. Sasa nimelisema hili kwa sababu Biblia anasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Sasa mstari wa 10 ndio nikasema hiki, hebu jiangalie wewe unayenisikia popote. Anasema naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, mbele ya uso wao kuangamiza. Ukimchukia Mungu utapata mshahara. Mnanisikia? Ukimchukia Mungu mshahara upo, utaipata. Kuna watu wanamchukia Mungu, wanafanya maovu, wanaonekana wana survive, wanaonekana wanaendelea, wanaonekana wanafanikiwa. Hawafanikiwi. Iko siku utawaona, ila Mungu ni mvumilivu, anawachukulia watubu. Nataka niwashauri wote wanaomchukia Mungu popote watubu, waache kumchukia Mungu, warudi kwake. Anasema naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao kuangamiza. Hatakuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye.
Atamlipa mbele ya uso wake. Anasema basi zishikeni amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Anasema na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako. Kumbuka niko kwenye kipengele cha pili, ninazungumza jinsi ambavyo Mungu atakubariki ukiwa mtu wa maagano. Usisahau hilo. Anasema naye atakupenda. Bwana asifiwe. Unajua kupendwa na Mungu ni fahari. Ukijua unapendwa na Mungu, hata maombi yako hutafuti sana upenyo. Maana unajua Mungu anakupenda unapokwenda mbele yake. Anasema naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza. Tena ataubariki uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Mstari wa 14 anasema utabarikiwa kuliko mataifa mangapi? Mwambie jirani yako, nitabarikiwa kuliko wote. Kuna watu hawaishi maisha matakatifu, wanaishi maisha machafu, lakini anakuambia mchungaji, niombee. Nikuombee nini? Mume wangu haonekani. Ukimuuliza ni mume wako mlifunga ndoa, anasema hapana, tulianza kuishi hivi hivi, simuoni tena nyumbani. Huyo sio mume. Yaani ameenda kwa wanawake wengine. Alafu eti mimi mchungaji Bukuku niombe arudi kwako, wakati na wewe hujakaa sawa sawa. Huyo sio mume wako. Kama ni mume wa ndoa nitakuombea arudi. Lakini kama ni wale mnawaita nini? Mnawaitaje wanawake au wanaume wa jinsi hiyo? Michepuko. Kama ni mchepuko sikuombei. Nitathubutuje kukuombea mchepuko uje kwako? Mtu ameacha ndoa yake nikuombee aje kwako? Mchungaji Bukuku wa kuombea michepuko. Niwaombe wahubiri wenzangu, maombi haya ya kuomba, naomba tuombe sawa sawa na neno. Tuache kuombea michepuko. Kwa hiyo jambo la pili, Mungu anasema atakubariki. Ngoja tuendelee tumalizie neno hili, alafu nitakwenda nimalizie andiko la mwisho. Lakini naomba tuende mstari ule wa 14. Anasema utabarikiwa, hapo ndio tulisoma. Anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Naomba mwanangu, anza kuhesabu wewe ni mbarikiwa kuliko wote. Hata kama huna lolote, wewe ni mbarikiwa. Mstari wa 14 pale nimaliza, alafu nisome andiko la mwisho. Anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa mangapi? Hebu soma, atakuondolea magonjwa mangapi? Kama una magonjwa, hayo magonjwa hayapo kisheria, hayako sawa sawa, lazima yatoke. Unanisikia? Ugonjwa wowote ulioko juu yako umekaa hapo kwa makosa, atakuondolea na Bwana atakuondolea. Kwani ni nani anayeondoa jamani? Anasema na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya ajuayo Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Watu wenye wivu wanachukia mafanikio ya watu wengine. Magonjwa yako yatawekwa juu ya watu hao. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako. Mwambie, angalia usije ukachukua magonjwa yangu. Ukiona watu wamekuchukia hata hapa kanisani, usihame kanisa, kaa hapa. Wao ndio watahama. Tena watahama na magonjwa yako. Ukianza kuchukia chukia watu, wewe unatafuta magonjwa. Sasa ili usiyapate, ikubali kweli hii. Usiwachukie watu, wapende watu. Akifanikiwa mtu simchukie. Wakati unaona mwenzako amefanikiwa, ujue na wewe utafanikiwa. Tena utafanikiwa kupita. Unaweza kumwambia hiki ni cha mtoto ulicho nacho, wewe utabarikiwa zaidi.
Lakini pia furahia baraka za mwingine. Mnanisikia? Wote mnaochukia baraka za watu mnatafuta ni magonjwa. Mimi ni mhubiri wa kweli, nitakuweka huru. Furahia baraka za mwenzako. Furahia akifanikiwa. Furahia akipata cheo. Furahia akijenga nyumba. Furahia akiwa na maendeleo. Bwana asifiwe. Hii ni sheria kwenye agano. Usiwe na adui hata moja. Hapa nilipo adui yangu ni moja tu, ni shetani. Nawapenda watu wote. Nimeifahamu kweli. Ukifahamu kweli unawapenda watu wote. Huwaonei wivu, huwi na kinyongo. Katika agano la kale, agano lile la kale, chakula kilipotea kabisa na watu walikosa chakula. Lakini Elia hakufa. Ndege walimletea chakula. Maka alikuwa mtumishi wa Mungu. Elisha hivyo hivyo. Wakati ameenda kule Naamani, akaleta pesa ambazo sio, Elisha akamwambia usipokee hivyo vitu. Lakini yule mtumishi wa Elisha akamuita pembeni akasema, leta hiyo kitu. Leta hiyo. Tengeneza ile kitu mzee amenituma. Tamaa za ovyo. Yule baba akasema chukua. Anarudi akamwambia, we Gehazi, ulienda wapi? Ah, si ikashuka. Akasema nilikuona. Ulienda ukapokea vitu vya yule mtu. Utakuwa na ukoma wewe na vizazi vyako vyote. Sio yeye tu, na vizazi. Kanisa hili tuifahamu kweli ya Mungu. Tusiwe na wivu. Tumpende Mungu na usubiri kwa wakati. Na furahia mafanikio ya mwenzako. Mbona hamuitiki amfurahie? Unachukia nyumba ya mwenzako eh? Unachukia mtu akioa mke mzuri eh? Furahia. Ukifurahia Mungu anakupa na wewe. Mungu anakupa na wewe. Nimejaribu kuangalia jambo la kwanza, tukaangalia agano la kale lilivyokuwa, na Mungu aliahidi mambo makubwa sana kwenye agano la kale. Hayo nilikuwa nakusomea. Biblia inasema mmoja angefukuza watu 1000, lakini wangekuwa wawili 10,000. Lakini kwenye agano jipya ninapomalizia, ambako tutabarikiwa sana, tutabarikiwa sana. Biblia inasema hivi, katika agano jipya yule Mungu ambaye alikuwa pamoja nao, wala Mungu alikuwa hakai ndani yao. Kwenye agano jipya Mungu ni baba, Mungu ni rafiki. Si hivyo tu, Mungu anakaa ndani yetu. Mungu yuko ndani yako. Hebu angalie mwenzako, mwambie Mungu yuko ndani yako. Yapokee haya. Kwa mtu aliye na Mungu amebarikiwa. Hata kama huna vitu hivi unavyohitaji, tunamtaka Mungu kwanza. Tunamtaka mwenye vitu. Mungu kukaa ndani yako sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini nitakapokuwa nikisema siku nyingine somo hili, nitazungumza juu ya damu ya agano jipya ambako sijafika. Tutakuja kuendelea siku nyingine. Wewe ni mtu uliyebarikiwa. Wewe ni mtu uliyebarikiwa. Baraka sio nyumba na vyote ulivyo navyo. Baraka ni kuwa mtoto wa Mungu katika agano jipya. Damu ya Yesu ilimwagika ukafanyika wake. Leo Mungu anakaa ndani yako. Katika agano la kale Mungu alikuwa hakai ndani yao, hata aliwawekea mipaka jinsi ya kumkaribia. Aliwawekea mipaka. Ungemkaribia kinyume cha utaratibu ungekufa. Lakini leo Yesu huyo, Roho Mtakatifu na Mungu Baba ni rafiki zako. Alafu anakaa ndani yako. Wako ndani yako. Hawako mbali. Wako ndani yako kwa ajili ya agano jipya. Damu ya Yesu imemwagika ukafanyika mtu wa maagano. Nataka nikwambie Mungu yuko ndani yako. Yesu yuko ndani yako. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ugonjwa lazima utoke. Ugonjwa nasema lazima utoke. Lazima utoke kwa jina la Yesu. Sio lazima uwekewe mikono. Mungu aliye naye anaweza kufanya mambo hayo. Naomba anza kufanya mazoezi. Practice makes perfect. Anza kufanya mazoezi ya kwamba mimi nina Mungu. Yuko ndani yangu. Mimi sio mtu mdogo. Mimi ni mtu tajiri. Mimi ni mtu ninayeweza.
Huyasemi hayo kwa sababu uliombewa, unayasema kwa kuwa Mungu ameyafanya. Niko hapa kukufungulia mambo yaliyoko ndani yako, ya kwamba baraka haiko mbinguni, baraka iko ndani yako, kwa kuwa Mungu yuko ndani yako, Yesu yuko ndani yako, Roho yuko ndani yako. Naomba uswichi kwenye ubongo wako, njoo rohoni uifahamu kweli ya Mungu. Anza kukaa hivyo, anza kuishi hivyo, anza kutembea hivyo. Usiogope gonjwa lolote, magonjwa yanakwenda kutoka. Naomba simama ulipo. Nataka niwafundishe kupona bila kuwekea mkono. Weka mkono wako kwenye kifua chako. Nikikuombea ukasikia maumivu yameongezeka, ujue ya kwamba ugonjwa unashughulikiwa. Na tutaanza kuexperience watu kupona bila kuwekewa mikono. Hii sijaifuta ya kuwekewa mikono, lakini imebobea mno. Tunahubiri mno vile vitu vinavyoweza kukuwezesha ukapona, ikiwemo kuwekewa mikono. Na ni Biblia pia kwamba tuweke mikono, lakini si wakati wote tunaweza kuweka mikono. Imani ya kweli inakuwa connected na nguvu za Mungu. Imani ya kweli. Hofu na woga na mashaka vinakuwa connected, vinakuwa vimeunganishwa na shetani na mauti na kifo. Hujanisikia? Ngoja nirudie tena. Ukishakuwa na imani na kile ambacho Mungu amesema, hiki ulichokisikia, umekisikia, wewe ni mgonjwa, wewe huzai, wewe hujaolewa, wewe una maswala, una matatizo chungu nzima. Nisikilize. Imani, unapokuwa na imani katika Mungu, imani ile inakuwa imeunganishwa na nguvu za Mungu. Lakini kwa wale wanaogopa na wasiwasi, wasioamini, wanakuwa connected na shetani na mauti. Sasa ni maamuzi yako. Mkono wa shetani wa kutokuamini uondoe. Bakiza uwe connected na Mungu. Katika Agano Jipya umebarikiwa. Mungu anasema tuondoa magonjwa yote, atayaondoa. Mungu anakwenda kuondoa. Amen. Funika macho niombe. Nakwenda kuomba sala fupi tu. Kuna mtu anaumwa na kifua atakwenda kupona. Kuna mtu anaumwa na kifua atakwenda kupona. Nataka watu wengi wa kupona hapa. Sio lazima toke kule Upaleni apone hapa. Sisi tulioko hapa. Switch off ile hofu yako. Jiconnect, jiunganishe na Mungu kwa imani. Yule mtumishi alisema sema neno na mtumishi wangu atapona. Yesu alisema hajawahi kuona imani katika Israeli. Na leo hapa kwenye kanisa la Amani nataka Yesu aseme ya kwamba hajaona imani kama alionayo mtu huyu hapa. Ninakuombea sasa kwa dakika chache tunaomba. Mungu Baba, ninakushukuru sana kwa neno lako ambalo nimelisema. Mungu wangu na Baba yangu uliye juu mbinguni, nimefundisha juu ya baraka za agano au ubora wa agano jipya. Baba wa mbingu na nchi, Mungu wangu uliye hai, ninakuomba sasa, watu hao wamelisikia neno hili. Kuna watu wananisikia kwenye redio, kuna watu wananisikia kwenye TV. Ninaomba hapo walipo wagonjwa wote, wote walioamini, wote walioamini, sema neno. Neno lifike kwenye nyumba zao, neno lifike kwenye kifua chake, neno lifike kwenye ugonjwa ulipo. Kwa jina la Yesu, magonjwa ya aina zote na shida za aina zote nazikemea kwa jina la Yesu. Wewe ugonjwa wa kifua, kifua kinachouma, miguu inayouma, tumbo linalouma, kichwa kinachouma, shida yoyote yoyote, na yaamuru itoke kwa mamlaka nilionayo kwa jina la Yesu. Wewe ugonjwa toka, wewe pepo toka, wewe shida toka kwa mtu huyo. Kwa jina la Yesu nimekukemea. Naachia nguvu ya Mungu juu yako. Nguvu za Mungu zimeshuka juu yako. Amini sasa unapokea uzima.
Amini unapokea uzima sasa. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Ufunguliwe. Usiwe na shida hiyo tena. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu wewe ni mtu wa maagano, una haki ya kupona. Una haki ya kula mezani, sio chini ya meza. Unakula mezani. Wewe ni mtoto wa Mungu, ni yule aliyebarikiwa. Kwa jina la Yesu ubarikiwe, na Mungu akuponye na kukubariki. Mungu asante kwa kuwa umenisikia na umewaponya watoto wako. Kwa jina la Yesu nimeomba. Wote tumpigie Bwana Yesu makofi mengi.
Nyamazeni msilie, kaeni kimya, Bwana atawapigania. Hao Misri mnaowaona leo, hatawaona tena. Nyamazeni msilie tena, futa machozi, Bwana atawapigania. Hao wa Misri mnaowaona hatawaona tena. Milele yote atabaki kuwa Mungu, hafananishwi na mwanadamu. Yesu ni muweza wa mambo yote, tena Baba anazo nguvu. Milele yote atabaki kuwa Mungu, hafananishwi na mwanadamu. Yesu ni muweza wa mambo yote, tena Baba anazo nguvu.
Kwa Yesu yote yanawezekana, hakuna jambo lililo gumu kwake. Kwake yote yanawezekana, ukimwamini yeye. Usiogope vitisho vya shetani, usiogope kelele za shetani. Yupo Mungu muweza wa mambo yote, atakushindia Bwana. Kwa Yesu yote yanawezekana, hakuna jambo lililo gumu kwake. Kwake yote yanawezekana, ukimwamini yeye. Usiogope vitisho vya shetani, usiogope kelele za shetani. Yupo Mungu muweza wa mambo yote, atakushindia Bwana. Tusonge mbele tusirudi nyuma, tutauona wokovu wa Bwana. Tusirudi nyuma, Bwana atatushindia, hatatuacha tujaribiwe, tujaribiwe kupita tuwezavyo. Wesimama katika imani yako, ukimwangalia Mungu. Tusonge mbele tusirudi nyuma, tutauona wokovu wa Bwana. Tusirudi nyuma, Bwana atatushindia, hatatuacha tujaribiwe, tujaribiwe kupita tuwezavyo. Wesimama katika imani yako, ukimwangalia Mungu.
Baba.